Baba mzazi aliyejulikana kwa jina la Misuko Gurumo amejikuta mikononi mwa sheria baada ya kumpiga mtoto wake aliyemzaa kipigo kisicho cha kawaida na kumsababishia maumivu makali sehemu mbalimbali za mwili wake.
Namuuliza tena mara pili, hapa umefanyaje? Asema hapa amenipiga mama. Hapa amenipiga mama. Kwa nini akupiga huku kichwani? Na hichi kichwa ndo chenye kila aina ya kitu, hichi ndo kinachobeba kila kitu. Kwa nini wewe akikupiga kupiga huku kwenye na kichwa? Asema hapa ulimfanyaje mpaka akakupiga? Asema hapa aliniambia osha vyombo. Mimi nikaosha vyombo, lakini maji yale yalikuwa kidogo. Ndio mama akachukua fimbo akanipiga.
Jumla, hebu tuambie maisha ya mume wako yakoje? Ni mtu wa aina gani mume wako?
Nani? Ni mtu tu hivyo hivyo,
Shughuli zake hasa ni nini?
analima tu,
Na mtoto naye si huwa analima, huye halimi?
hamna, alikuwa analemba tu.
Anaremba alafu baba anapiga matuta.
Hatujamfanyisha kwamba ni kupiga matuta, hamna, kwa analemba tu, sisi tunalima.
Sababu ya kipigo hicho ikielezwa kuwa ni kumkanyaga kuku aliyeambiwa awakusanye, hali iliyopelekea mtoto huyo kukimbia na kulala porini.
Nakuwa napigwa mara kwa mara, nikikosea kidogo napigwa. Mama mdogo pia na yeye anakuwa ananipiga kama alivyoeleza mama kwamba nikikosha vyombo maji kidogo nataka kuchukua mingine, basi nakuwa kama ndo nimefanya kosa napigwa. Kwa hiyo mimi nakuwa humu moto Mungu kanipiga mama mdogo, humu nimepigwa kwa bapa la panga, humu nimepigwa kanikanyaga. Kaeleza vyote jinsi alivyopigwa. Nikamuuliza haya, hili kosa la juzi alikupiga kwa sababu gani? Akasema mimi baba kanipiga, aliniambia niwashunge wale kuku niwaeke ndani ule wakae vizuri. Sasa wale wadogo wadogo wakawa wanakuja kwenye miguu, mmoja kwa bahati mbaya nikamkanyaga. Sasa ile kosa la kumkanyaga yeye baba ndo kakasirika, ikabidi anipige. Sasa ndo akanipiga kiasi hichi mpaka tena ananiambia hata nichinja hata niua, na kipigo kanipiga, kanikanyaga, kanipiga kichwani mpaka na gubi pia akanipiga nalo. Kwa hiyo mimi nikaona nikimbie. Sasa katika kukimbia ndo nikakimbilia porini.
Sasa we huku watokea wapi? Natoka porini, nimelala porini. Umemfanya nini mpaka akakufukuza? Anambia nimekanyaga kuku. Baba amenambia ingia huko ndani ukakusanye kuku wote uwapange. Mimi nikawaza kuku hao wapangwa vipi mpaka ikawa wakae sawa wote kuku wasiumizane? Anambia baba amenifukuza nimelala porini. Maana kwanza niliwaza nikiwa kama mzazi. Niliwaza umelala pale, umelalia wapi pale? Na nionyesha.
Mchumi Ali Ibrahim ndio mtu wa mwanzo aliyemuona mtoto huyo majira alfajiri akitokea msituni alikolala.
Amwambia Umi, chukua kuti mkokee moto aote. Anambia lakini usimwambie mtu. Nikawaza simwambie mtu, namwambia haya, simwambii mtu, nitakaa hapa hapa. Namwambia haya. Kamkokea moto, kamwambia Umi, mwingize humo ndani akakae, mfinike nguo nzito. Kachukua tena nguo nyingine nzito akamfinika. Kalala. Naambia unasikia bibi? Sasa usimwambie mtu hata mmoja. Sasa nisimwambie mtu vipi? Anaambia mimi nitakaa hapa, nitalala hapa. Asubuhi saa 11 kama hivi nilivyokuja nitarudi porini. Utarudi vipi porini wewe? Porini kule kuna nyoka. Asema nitarudi porini lakini usinipeleke kwa baba. Maana nimemwambia hangoja nifanye kazi zangu, kimaliza nikuchukue twende kwa baba. Anaambia usinipeleke kwa baba. Baba amesema atakwenda kuninyonga, atanichinja. Namuuliza sasa hapo umefanyaje? Na hili jicho lote limefanyaje? Baba amenipiga, amenisukuma nikaanguka, alafu akachukua mguu akanifanya hivi. Ndio nikaumia hapa, nikatoka damu, na humu mdomoni nikatoka damu, alafu na hapa amenipiga na panga. Kwa hiyo jicho hili kaumia, ndani huku lina damu, na hili nalo pia kaumia kwa ndani. Kila saa naambia bibi, mi jicho hili linaniuma, na jicho hili huku pia linaniuma. Hili limeumia kwa ndani na hili huku limeumia kwa ndani. Kakaa naye yule mtoto ndo mpaka juzi jana tena ndo akaja akachukuliwa na hao wanasheria wakenda naye huko.
Hadija Ali Bakari ni jirani wa Bimchumi, anasema yeye baada ya kupewa taarifa na jirani yake kuhusu kuwepo kwa mtoto huyo Tunayemhifadhi jina lake, alichukua hatua za kumfahamisha sheha.
Tangu Bimchumi kuja kuniita kule kunambia, nikamwambia tusikae naye tu, tuende kwa sheha tuchukue namba tumpigie sheha. Sasa nikatoka mimi kule nikaenda kwa mtoto wake yule pale, nikamwambia nipe namba za mama yako. Akanipa kunipa, nikampigia sheha nikamwambia lakini mimi siwezi kuja kwa vile naumwa na miguu, uje weye. Bila shaka Mwenyezi Mungu alipomjalia kutoka msikitini kaja. Kwa hiyo hatua hiyo mimi ndo nilichukua.
Sheha wa shehia pale Makame Mosi Makame akatimiza wajibu wake na kuamua kulifuatilia swala hilo.
Basi kule tukamaliza ya hospitali, tumaliza nikawasiliana na watu wa ustawi wa jamii. Watu wa ustawi wa jamii, Makame yule pamoja na mratibu wangu wa wilaya, naye nikamueleza kwamba sasa tayari tushamaliza shughuli zote za hapa. Lilobakia sasa hivi huyu tutamuweka hapa ndani mpaka Ijumatatu. Ijumatatu aidha kama kupelekwa mahakamani au lolote lile mtakalolikalia huko mtalikalia. Kwa bahati Jumatatu ndio jana, moja kwa moja akaja mtu wa ustawi wa jamii wilaya yule Makame pamoja na kina Bi Hadia watu wa harakati, wakaja kwangu. Kuja kwangu ndio nikawatoa nikaja nao hapa. Kufika hapa na wao wakahoji kiasi walichohoji, na yule mtoto akamuona. Lakini sasa baada ya kumuona yule mtoto jinsi alivyo, wao wakasema hata kwa hali yake alivyo bado tumrejeshe hospitali kwa sababu hali yake bado haijatengemaa, huyu hayuko vizuri. Kwa hiyo wakamchukua wakampeleka hospitali tena, kumpeleka hospitali, kurejea kwao ndio tukarejea naye tena kituoni pale. Kufika kituoni pale tukaeleza tulieleza, na wale jamaa pale kituoni wakasema hata kulinganisha na maelezo ambayo tumeyapata kutoka kwa mtoto, kutoka na kwa sheha pamoja na wale waliomuokota, haiwezekani, huyu lazima tutamfungulia mashtaka. Kwa hiyo tutamuweka hapa kwanza mpaka tutakapoamua tutakwenda wapi, tutafanya nini. Lakini kwa sasa bado atabakia ndani. Kwa hiyo mimi nikawaacha jana pale, yuko ndani bado, lakini kinachoendelea sasa hivi ni watu wa harakati hawa wanaendelea na kumhudumia yule mtoto. Yawezekana yule mtoto arejeshwe nyumbani au aletwe kulelewa na serikali.
Hadia Ali Makame ni msaidizi wa sheria ambaye ni miongoni mwa waliofuatilia swala hilo. Anaeleza alivyozipata taarifa na hali ya mtoto ilivyo kiafya kwa sasa.
Wewe kwa nini ukaja huku? Mie huku kaja kuniiba. Siku ya kwanza kuja watu kutaka kunichukua na panga, nikawatishia kwa panga wakakimbia. Siku ya pili mama hayupo, mimi sina kitu, ndo wakaja wakanibeba, wakanichukua, wakanileta huku. Mama mdogo huyu ndo naikaa naye ndo alonichukua, akakabidhiwa, nikaja huku. Kwa hiyo mimi sikuja kwa hiari yangu, mimi sitaki tena kwenda kukaa kule. Ikiwezekana nipelekwe kwa mama yangu. Kwa hiyo mtoto kwa kiasi fulani yuko nini. Sasa tulipomwangalia akaona hali yake si nzuri, tukaambizana hapa pamoja na afisa ustawi, bora tumrejeshe hospitali. Kwa hiyo jana tukampeleka hospitali, tukampeleka sehemu ya macho, akaangaliwa, akaambiwa ndani kwenye macho hakuathirika sana. Hizi damdamu zilokuwemo hizi, baada ya kutumia hizi dawa anaweza akasafika, isipokuwa haya manyama ya nje ndio yaloathirika zaidi, ndio mle alimokuwa kavimba haja nini, lakini huku ndani ya macho hasa hakuathirika sana, isipokuwa hizi damdamu zilizokuwemo humu, hizo akitumia hizi dawa itaondoka. Lakini maumivu mtoto mpaka sasa hivi angali nayo, kwa sababu hata huo mwili akikaa basi utaona anajinyosha, anajikunja, akajikunjua na tena. Kwa hiyo ule mwili bado ungali na maumivu. Kwa hiyo jana ndo tukaenda naye huko hospitali, tuliporudi tukaenda kituo cha polisi, alikuwa yule mtoto hajachukuliwa maelezo. Kwa hiyo jana mtoto akachukuliwa maelezo. Baada ya kusha kuchukuliwa maelezo, na leo ndo ametuahidi askari kwamba wanakuja kwenye eneo la tokeo kuja kuchukua maelezo zaidi.
Chambi Yachu ni mke wa Bwana Misuko Gurugu, anasema ni kweli mtoto huyo alipigwa na baba yake na kuondoka nyumbani. Ulikuwepo wapi mpaka ukamchukua mtoto ukaja naye huku? Na ulikuja naye kwa ruhusa nani? Kwamba mama yake alitaka kumkupa mtoto uje naye huko, baba yake ndo aliamua umchukue uje naye?
Baba yake ndo alisema nimchukue nije naye.
Kwa hiyo mama yake akakuletea wewe? Mama yake mzazi.
Alimpigia simu kamwambia aje naye,
Baada ya hapo
ndo tukaja naye.
sasa ilikuwa maisha mnaishije hapa na mtoto mpaka kufikia hatua kukimbia?
Alitumwa tu ndo maana alipokatuma kakaacha kufanya kazi aliyokapa ndo kakapiga.
Ndio akampiga babake.
Nilimwambia kwamba kaache. Na mara ya kwanza alikapiga kofi, maana ndo kakaambia nenda huko, kakasukumia kwenye mlango kakajigonga mara mbili, ndo nikakafungulia kakatoka. Kalipotoka mimi nikadhani kwamba katakaa hapo nje, kakakimbia. Sijui baada ya kutoka hapo kuja kufika hapa kakaanguka tena.
Baada ya hapo tena
Kalikimbia sasa. Tukaanza kutafuta, sikukaona, na asubuhi nikaanza kutafuta mpaka huko sikukaona.
mkachukua hatua gani baada ya kuwa hamjamuona?
Alimuuliza mama wa hapo, ndo kasema ngoja nifuatilie sasa, kamwambia hivyo.
Matukio ya udhalilishaji kwa watoto yameendelea kujitokeza licha ya jitihada zinazofanywa na taasisi pamoja na mashirika mbalimbali kuhakikisha vitendo vya udhalilishaji vinaondoka, lakini bado hali ni ya kushangaza.